Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mfululizo huu wa masomo ya nguvu na mamlaka ya imani. Ninaamini ya kwamba kuna kitu Roho Mtakatifu anakwenda kufundisha na utabaki kama ulivyo. Mwandishi mmoja maarufu aliwahi kuandika katika kitabu chake cha Think and Grow Rich, Napoleon Hill, aliandika, mara nyingi kanisa linawafundisha watu kuhusu imani, ila sio watapataje imani. Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Leo natamani tuangalie kwa nini waumini wengi bado hawana imani wanayoitamani na inayotakiwa na Mungu, ikiwa kila siku na kila Jumapili wanasikia neno. Lakini tutaona namna ya kulifanya neno unaolisikia ataliwe imani. Hebu naomba jiulize, huyu mwamini anasikiliza neno kila siku, ana miaka kadhaa kanisani, anahudhuria karibu kila ibada, anasikiliza wahubiri hata wahubiri, anasoma Biblia, kusikia neno kwake ni kila wiki na kila siku, ila bado hana imani. Bado anakata tamaa magumu yanapozidi, hawezi kuvumilia pale majibu ya maombi yanapochelewa. Mbona bado analia? Mbona bado anaogopa kuombea wagonjwa? Ametamani kutenda miujiza, ila bado haoni matokeo. Haoni kuhubiri na kuimba kama wengine. Leo ana imani, kesho hana. Magumu yamezidi, anaona ndio basi tena, amekwisha. Mbona anatumia njia za mkato na za kibinadamu kutimiza malengo yake? Kama huyu mtu anasikia neno na bado hatuoni imani ndani yake, wapi kuna tatizo? Ni yeye mwenyewe hajui kusikia? Ni wanaomsikilizisha neno? Au ni Paulo aliyesema imani chanzo chake ni kusikia amekosea? Unajua, unaposikia neno toka kwa Paulo na limeandikwa kwenye Biblia alafu hauoni matokeo chanya, lazima sehemu kuna tatizo. Naomba niseme Paulo hajakosea, ila lazima kuna kitu Paulo anajua sisi hatujui, au yawezekana hatujaelewa ni kusikia ipi anayoongelea Paulo. Imani huja si kwa kusikia kwa masikio. Kuna hatua neno lipitie mpaka liitwe kusikia anayoongelea Paulo. Hebu jiulize, tunahubiri watu 100 wanaokoka 5. Je, wengine hawajasikia? Kanisa lina watu 200. Tunasikia neno moja toka kwa mhubiri mmoja na madhabahu moja, lakini wenye imani isiyo na mashaka na hawategemei akili zao na wanatenda makuu ni wachache. Tatizo ni nini? Je, unao imani pale unapokutana na jambo lipo juu ya uwezo wako, ugonjwa juu ya uwezo wako, changamoto juu ya uwezo wako? Unaomba na unaombewa, lakini unaona hakuna kinachotokea. Miaka inaenda, bado Mungu anahitaji uendelee kusubiri. Je, imani bado unayo? Imani ninayoongelea hapa ni ile imani isiyo na mashaka ndani. Mashaka ni kuwa na fikra mbili. Fikra moja inasema inawezekana, nyingine inasema sidhani kama itawezekana. Fikra moja inasema itatokea, nyingine inasema haiwezekani. Ni mtu anayepelekwa na upepo kama mawimbi, anawaza huku akipelekwa huku. Kama asubuhi unaamini, jioni una hofu, bado huna imani. Maana mtu asijidanganye, palipo na mashaka imani haipo. Je, kuna mtu alisikia neno kama Petro? Tena alimsikia Kristo ana kwa ana, lakini pale alipokutana na jambo la kutembea juu ya maji, jambo ambalo alifikiriki kwa namna ya kibinadamu na aliwezekani, akaamini tena sana, ila alipoona upepo akaanza kuzama. Unajua, unaweza kuchukulia rahisi tu kuhubiri au kuzungumza kwa habari ya Petro kuhofu na kuanza kuzama. Vipi ungekuwa wewe? Umeamini alafu unaona upo peke yako uliamini, alafu bahari kwa namna unavyoijua, au hata maji ya mto mrefu, alafu upo katikati kwenye kina kirefu, mbele huoni nchi kavu, nyuma huoni nchi kavu, na upepo unavuma. Kwa maana nyingine, umeamini inawezekana na umeanza kufanya ulichoamini, alafu changamoto unaona zinainuka. Je, usingefikiri kuzama? Usingefikiri kuwa haiwezekani tena? Lakini nataka tutumie mfululizo wa masomo haya kuona namna unavyoweza kubadili neno ulilosikia na likakupa imani inayokuwa na inayotenda kazi. Naomba usifunge video hii mpaka umeelewa na kuipeleka imani yako kiwango kisicho na hofu ndani yake. Naomba uelewe, imani ni hatua. Huwezi amka asubuhi ukasema nina imani. No, imani ni hatua. Ni kama mtoto anavyokuwa. Imani inapokuwa huwezi kuisikia, ila utaona fikra zako, mtazamo wako, mawazo yako, ibada zako, kuabudu kwako na maisha yako ya kiroho yanabadilika.
Imani ikikua, utaanza kufanya mambo ya kiroho hujawahi fanya. Utafikiri hujawahi fikiri, na utaanza kuona watu wakibarikiwa, wakiponywa na kufunguliwa kupitia wewe hujawahi ona, na utisho wako kuwa wewe ni Mkristo utabadilika. Hata majirani na wale wasiokujua watakuita umeokoka. Kwa nini? Muonekano wa nje utabadilika. Naomba usikose mfululizo wa masomo haya. Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha mambo matano muhimu ya kufanya imani yako itokee, ya kufanya neno libadilike na kuwa imani ndani yako, upate tambua ni kusikia hipi yaleta imani. Sikiliza kwa makini na nitafurahi ukifundisha wengine, ila tusiishie kusikia. Pia katika mfululizo huu utajifunza mambo muhimu 25 ili kufanya imani yako kutenda kazi.